Viongozi zaidi wa makanisa wamejitokeza kuikosoa serikali kwa kile inachosema ni kukosa uwajibikaji. Kanisa la Kianglikana likisema linaunga mkono msimamo wa wenzao wa kanisa la Katoliki kutaka serikali kupunguza maneno mengi bila vitendo. Pia makundi ya kidini kutoka Nyanza yametoa msimamo sawa wakikemea kuzidi kwa ufisadi. Safin Achieng Auma ana maelezo zaidi.
Siku chache baada ya maaskofu wa kanisa la Katoliki kukosoa serikali ya Rais William Ruto kwa kushindwa kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya, baadhi ya viongozi wa kidini kutoka eneo la Nyanza wameendelea na shutuma dhidi ya serikali. Wakizungumza mjini Kisumu, viongozi hao waliwakosoa wale wanaolalamika kuhusu matamshi ya maaskofu wa kanisa Katoliki haswa kuhusu ufisadi.
We take this opportunity to advise more specifically Honorable Gladys Shollei and the other leaders with whom they have dared criticize the Catholic bishops that they should go slow on their attack on the Catholic bishops and the church leaders whenever we speak against corruption in this country.
Walikuwa na matamshi makali kwa wafisadi nchini.
We are soon going to call for a national prayer to call all corrupt people into account, and for those who fail, we will courageously declare curse upon them because they are the people that are denying Kenyans what they rightfully deserve.
Masuala ya ukosefu wa usalama haswa visa vya utekaji nyara na mauaji pia yalizungumziwa.
If only the amount of force that the government used to crush the youth uprising is anything to go by, then there is no excuse why the government and its intelligence department cannot apprehend the perpetrators of violence in our backyard.
Kanisa la Kianglikana pia limechangia suala hili na kuishtumu serikali kwa kuzungumza sana bila kutimiza ahadi. Kupitia taarifa, askofu mkuu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit amewataka wanasiasa na wale walioko kwenye serikali kuanza kuwasikiza Wakenya. Viongozi hao wa kidini sasa wameapa kuwa vitisho na ukandamizaji havitawazuia kusema ukweli.
We are not actually pleading. We cannot and will never be cowed into silence. Kenya belongs to all of us.
Safin Achieng Oma, Runinga ya Citizen.